Niko hapa lakini nimefuatana na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, kamishina mwandamizi Afande Mutafungwa, tuko naye hapa, ambaye tumepita hapa kuangalia suala la usalama wa magari, ubora wa magari, lakini namna ambavyo tunasafirisha abiria zetu. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Hapa naona kuna madereva, kuna maagent. Nini sababu ya kukagua? Tunakagua tuhakikishe kwamba kwa kutumia mavehiko ambayo wako hapa, kuhakikisha kwamba magari haya yanakuwa yana ubora wa kusafirisha abiria, yanakuwa na mikanda, yamekaguliwa kuhakikisha kwamba gari inayosafirisha abiria haina shida. Lakini vitu ambavyo vinasababisha ajali mengi ni mwendo kasi, ambao katika maeneo hayo kuna limit ambayo imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unasafirisha kwa kiwango kile ambacho kimekubalika. Lakini tatizo lingine linalochangia ajali ambalo tunalipiga marufuku na tunalisimamia kwa karibu kwa nguvu zetu zote ni overtaking ambayo haifuati utaratibu. Lakini pia hapa kuna maagent, kuna vishoka, na kipindi hiki ni mwisho wa mwaka, kuna abiria wengine wanatapeliwa kwa kutumia vishoka ambao wanaitwa hao maagent. Abiria ana haki ya kuingia kwenye gari anayoona yeye inamfaa, sio kwa kulazimishwa. Na hapa mnapoona unaona kuna maveko wako hapa, tuna RTO, tuna operation officer kuhakikisha kwamba gari yote inaondoka katika mkoa wa Kilimanjaro inaondoka ikiwa salama.
Sasa hii gari lako halitaendelea na safari, halitaendelea kabisa na safari mpaka litakapokuwa limetengenezwa na tukajiridhisha baada ya ukaguzi, kujiridhisha hasa kwamba sasa linafaa kutembea, ndipo kwa muda huu. Kwa muda huu, yani wewe kitendo cha kuamua kuleta gari bovu ukalichukua ukalileta huku barabarani, mwambie tupe namba ya simu ya mmiliki wa hili gari ili naye tumuite, tutafute namna ya kumwajibisha. Ina maana huyu anatuchezea. Anafanya nini? Anatuchezea. RTO, mmiliki wa magari apatikane. Ni kampuni gani?
Capricorn.
Capricorn. Apatikane. Yeye kama anataka kufanya usafirishaji aweke magari ambayo yako vizuri, hatutasumbuana naye. Lakini mambo ya kuvizia na kutafuta tamaa ya fedha, anachukua gari huko, ilikuwa gereji limeshamshinda huko, analeta barabarani, anakuja kutuletea vifo, hatukubali na sisi. Na sisi tumemshtukia, hatutakubali. Wewe mwenyewe anza kumtafuta na sisi tunamtafuta. Na anaagiza kama staili ndio hii, magari yake yote yaanze kukaguliwa. Na mengine ambayo yana ubovu wa aina hiyo. Hatuwezi kuruhusu gari inavuja, inavuja, inavuja oili. Sasa ikifika kule mbele sasa oili ikaisha inakuwaje wazee? Kuna gari tena hapo inatembea. Mikakati yetu tulio nayo. Kwanza kwa kutambua kwamba wrong overtaking, kwa kutambua kwamba mwendo kasi ni makosa yanayochangia ajali nyingi kwenye ile eneo la mabasi. Tayari sasa hivi sisi tumeshaziweka tayari vitendea kazi vyetu kama tochi, vitendea kazi vyetu kama VTS, sasa hivi vinafanya kazi kuliko wakati mwingine wowote ule wazee. Naomba niwaambie, ukijichanganya ukaingia kwenye 18 zetu kwa swala la mwendo kasi, wazee, hautabaki salama. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nchi nzima sasa hivi tumeshaweka speed radar. Kila baada ya umbali mfupi kuna speed radar. Kuna ambao watachukua picha kwa kuonekana kabisa. Kuna wengine ambao hamtawaona, wote wameweka kwa ajili ya kuchukua picha. Na hizo picha sasa zitakuwa zinachukuliwa mchana, zimeshaanza kuchukuliwa mchana, na kuna kamera nyingine ambazo tumeweka zinachukua mpaka usiku. Kwa yale magari yanayosafiri usiku, tunajua kuna magari yanaruhusiwa kusafiri usiku, watu wanaendelea kusafiri, lazima tudhibiti na usiku. Lakini kwa kutumia utaratibu wa vehicle tracking system, gari itakapokuwa inaingia katika mkoa wowote itawekewa utaratibu wa kuwa track.
Wa kufuatiliwa mpaka hiyo gari inaondoka katika ule mkoa. Kwa hiyo mikoa yote inapokezana. Hawa wakuu wa usalama barabarani wa mikoa na wilaya sasa hivi wameshapewa uwezo wa kuangalia kwenye mfumo wa namna gari inavyotembea. Wakikukamata pia ikaonyesha kwamba rekodi inaonyesha kwamba wewe ulikuwa unakwenda mwendo usioruhusiwa kisheria, sababu inaonyesha, mkeka unaonyesha hata kama umepita hapa Kilimanjaro, umefika Arusha, umefika Manyara, utadakwa tu, utashtakiwa, utachukuliwa hatua. Hilo ni eneo la nini? La mwendo kasi. Wakati tunaendelea na shughuli hizi katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka, nichukue nafasi hii pia kuwakumbusha vitendo vingine ambavyo vinaweza kusababisha ajali. Kitendo kikubwa kibaya kabisa kuliko yote ni tabia ya kuongea na simu, tabia ya kuongea na kutuma message wakati uko kwenye nini? Kwenye usukani. Ninaomba madereva wote, hiyo imekuwa ikichangia sana ajali, tuache. Hata jana wakati nakuja huku njiani naona unapishana dereva, kazi yake ni simu. Sasa bahati mbaya nasikia hizo simu tunavyopishana, mnavyokuwa mnaongea, ni kazi ya kutoa taarifa. Leo yuko huku, leo wamejipanga hivi. Sasa inakusaidia nini? Kwa nini usifuate nini? Sheria. Ukifuata sheria huna haja kumtaarifu mwenzako kuhusu sisi. Swala fuata nini? Sheria. Naomba muache matumizi ya simu. Watu wanaopata ajali wangekuwa wanapata ajali, pengine wanapoteza maisha, wangekuwa wanarudi kutusimulia wazee. Wangekuwa wanarudi wanatusimulia yaliyotokea kabla hajapata ajali. Yaani pengine labda tungebadilika. Sasa tusifike huko.